Kituo cha afya cha Ilolangulu kilichopo wilayani Uyui mkoani Tabora ni miongoni mwa vituo 220 ambavyo vinajengwa kupitia fedha za miamala ya simu. Hayo yameelezwa leo na Waziri wa Nchi, Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa TAMISEMI, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambapo alitembelea na kukagua ujenzi wa kituo hicho siku ya leo.
Kwa hiyo hichi kituo tunajenga wenyewe wa Tanzania, hatujachukua hela ya mzungu wala hela ya mtu yoyote. Na tumefurahia, nilikuwa nateta na mkurugenzi wangu hapa wa sera na mipango, kwa sababu nyinyi mmeshafika mbali, mlete maombi, tutawaletea milioni 250 nyingine ili sasa ujenzi wa majengo mengine yakamilike, huduma zianze kutolewa. Na kwa sababu hii hela tozo bado Watanzania wanalipa, hela ipo. Kwa hiyo tutaenda kuwaambia wenzetu wa hazina kwamba kazi sasa tulikuwa tulete milioni 500 500, lakini kama alivyosema kila mbunge anasema kila mwananchi anatozwa tozo. Kwa hiyo badala ya kupeleka milioni 500 500 kwenye vituo 110, tukasema ngoja kila jimbo wapate angalau kimoja waanze. Kwa hiyo alafu tunakuja kuongeza 250. Na cheo tunaweza tukapata hizi hela mapema tu. Yes. Kwa hiyo tutaleta 250, mtapata maelekezo, ina maana itajenga jengo linalofuata inabidi iwe ni maternity kwa ajili ya kina mama wa hapa kujifungulia, na ikiwezekana hata kama yule mama atakuwa na changamoto ya uzazi, uchungu pingamizi, aweze kujifungua hapa hapa kwa kutumia upasuaji.
Awali, mbunge wa jimbo la Tabora Kaskazini Mheshimiwa Almas Maige, mbali na kuipongeza serikali kwa kuiendeleza wilaya ya Uyui hasa kwenye miundombinu ya afya, lakini pia amemwomba Waziri Ummy kutoa mgao wa fedha za miradi kwa kuzingatia maombi na sio kwa kuangalia idadi ya tarafa.
Tunaona uchungu sana Mheshimiwa Waziri ulipoanza kugawa vituo vya afya kwa tarafa. Sisi jimbo letu kubwa na wilaya yetu kubwa ikapata tarafa tatu, vituo vitatu. Na ndivyo ilivyo. Kuna watu wana wilaya ndogo ina tarafa 12 wakapata vituo 12. Hii ilikuwa kosa. Sasa ndio tumeanza kupambana sisi tuombe kugawanywa hizi tupate tarafa nyingi. Kwa hiyo tumechelewa. Hela utakuwa umeshazigawa kwenye mahospitali wengine ni tarafa nyingi. Kwa hiyo tulikuwa naomba serikali ifikirie kwa wakati huu ambako tarafa ni zile zile, ifikirie maombi, na ndio naye atakuwa kwa Mheshimiwa Waziri. Katika jimbo letu hili la Tabora Kaskazini lilikuwa na kituo kimoja cha Upuge, hiki cha pili, lakini katika barua niliyokuandikia nilikuwa naomba vituo vinne. Moja kituo cha Mwegelezi ambao Mabama pale ambao tumekwenda ambako halmashauri inachangia, lakini kituo kile cha Benjamin Mkapa kule Usagali ili kiweze kusaidia tarafa hii. Lakini pia tulikuwa tumeomba kituo cha Shitage ambao kuna kata tatu hawana kabisa kituo cha afya, Igurungu, Shitage na Bukumbi. Wananchi wameanza kujenga na mimi mbunge nasaidia hela yote ya bunge napeleka kule.
Akitolea ufafanuzi wa maswali na hoja zilizoibuliwa na wananchi, Waziri Ummy amekiri ukubwa na mzunguko wa wilaya ya Uyui na kuwataka wananchi kuwa wavumilivu wakati wakisubiri hali ya uchumi utengemae ili yagawiwe maeneo mapya ya utawala.
Jiografia ya wilaya hii ya Uyui ni ngumu sana, na kwa mwananchi eti apite Tabora Manispaa aende akapate huduma Isikizia ni mbali kusema haki. Lakini tumemsikia rais akisema kutokana na hali ya uchumi sasa hivi hataweza kuongeza maeneo mapya ya kiutawala, lakini amesema anzeni mchakato. Kwa hiyo sisi ambacho nataka kukielekeza hapa, anzeni mchakato, iteni kamati ya ushauri ya wilaya kwamba jamani, jiografia ya wilaya yetu hii ni ngumu, kwa hiyo tunaomba tupate halmashauri mpya ya Ilolangulu. Kwa hiyo mkitoka kwenye kamati ya ushauri ya wilaya itaenda kwenye kamati ya ushauri ya mkoa RCC, maamuzi pale yatakaa. Siku rais amesema tuleteeni zile halmashauri ambazo zinakidhi vigezo, maeneo ambayo yanakidhi vigezo tutapeleka. Kwa hiyo kubwa, rais amesema hali ya uchumi hairuhusu, lakini si vibaya mkaanza mchakato.